Bwana, kama kawaida Gawaza Mohamed naongea 068486383138 namba yangu kwa WhatsApp, au unaweza kunicheki kwa namba yangu ya Tigo 0718567689. Hiyo namba yangu pia ya WhatsApp unaweza kunicheki. Hizi namba zinatumika katika kupiga na katika WhatsApp, kwa moja kwa moja unaweza kunipigia ukanipata moja kwa moja. Mohamed Gawaza hapa. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nafasi yako sasa, subscribe, utapata update ambazo kila nikitoa video utatumia email au utatumia message kwenye email yako, kuna video mpya imetoka. Na kwa wewe ambaye umesha subscribe, basi niseme shukrani sana, endelea kusupport channel yetu, endelea kuipa nguvu channel yetu, na mwisho wa siku tunanufaika wote, mimi na nyinyi ambao nawasaidia katika masuala haya ya ujasiriamali. So leo hii tulikuwa tunatengeneza sabuni ya kipande, lakini sabuni hii nadhani sabuni maarufu kwa sababu wengi sana wanaifahamu, wanatumia sana katika harakati zao za kila siku. Sasa leo hii nataka nikutajie vifaa moja kwa moja, kipi na kipi tulitumia ili sabuni yetu ikaweza kuwa effective, ikawa nzuri kabisa. Kuna cha kwanza tulitumia mafuta. Haya ni mafuta ya Korea, sema tu yaliganda kwa muda mrefu hatukuyatumia, ndio maana unayaona haya kama unavyoona. Haya ni mafuta ya Korea ya kawaida, na tutakayotumia leo tutatumia mafuta lita 6 za mafuta yetu ya Korea. Kwa hiyo ile dude ambayo tulikuwa tunatumia ilikuwa na dude na lita 2, kwa hiyo tukatia mara tatu lita 6. Na hapa kuna sulfonic huku nyeusi, na upande huku kuna CDE. Hizi zina kazi kubwa sana katika utengenezaji wa sabuni yetu ya kipande. Bila hizi sabuni yako inakuwa sio nzuri. Tunaweza tukazitumia ili kuweka sabuni yetu imara imara kabisa. Na kingine nitoe tu ufafanuzi katika suala lile, katika hapa usishangae hapo kamera ilikuwa tu inacheza cheza, lakini nitaendelea kutoa maelezo kama ipasavyo. Katika ile process ya utengenezaji wa sabuni kuna kitu tunakitumia ambacho kinakuwa ni ile sulfonic acid ambayo ni nyeusi in nature, na kuna ile ambayo ilikuwa naona rangi ya njano njano inaitwa CDE. Kwa kirefu cha CDE wanaita coconut diamide. Hicho ndio kirefu cha CDE. Sasa umuhimu wake ni nini CDE? CDE ndio inafanya sasa kwanza inafanya sabuni yako iwe imara, kwamba sabuni yako iwe effectively katika matumizi, inasaidia kuondoa uchafu, yani ule uchafu, ile hali ya kuondoka uchafu katika nguo au katika kitu chochote ambacho kichafu kutumia ile sabuni, basi CDE ndio inafanya kazi kubwa sana ya kufanya hicho kitu kiweze kuwa hivyo. Kwa hiyo CDE katika utengenezaji wa sabuni ni kitu ambacho imara imara kabisa. Kwa hiyo leo hii tutatumia mafuta ya kura ambayo kama unavyoona ya mwanzo kabisa yale, kisha tutatumia CDE ambayo kama nilivyoelezea hapo, na tutatumia sulfonic. Hii sina haja kuelezea kwa sababu katika video nyingi sana huwaga naelezea. Na mwisho tutatumia caustic soda, caustic solution au caustic soda. Caustic solution imetokana na caustic soda na ilipoungana na maji ndio maana tukapata caustic solution. Kwa hiyo hii hapa tunachukua hapa naichuja hii, nataka nipate lita 2 za caustic solution. Hii tulishaiandaa hii caustic solution, maana yake nazungumzia kwamba tulishaiandaa kipindi cha nyuma, lakini jinsi gani tuliandaa hii siwezi nikaelezea, lakini kama utaona kuna umuhimu kuiandaa caustic solution na hujui vipimo vyake, basi unaweza kunitafuta kwa namba zangu zinazoonekana katika display hapo, mwisho 838 kwa njia ya WhatsApp au kunipitia kwa njia yangu ya Tigo 0718567776 mwisho 89. Sasa haya ndio mafuta yetu ambayo tulishapima yalikuwa ni lita 6, na cha kwanza tunaongeza katika mafuta, tunachukua sulfonic acid ambayo unaiona hii juu hapa, tunaitia ukutia, unatia kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga. Usitie kwa mkupio yote pu, utakosea. Unatia kidogo kidogo huku unaendelea kukoroga. Kuna vipimo sitavitaja, hivi vipimo sitavitaja kwa sababu nina maana yangu huwa vinabadilika badilika sana, na nina pia katika darasa zetu utakapo join katika group letu la WhatsApp au utakapo join katika group letu la mafunzo kwa kupitia njia ya mtandao au njia ya kitabu, utapata hivyo vyote kwa gharama nafuu kabisa. Kwa hiyo kuna vipimo vingine sitavitaja kwamba ni kiasi gani, lakini nitavitaja vile basic kama mafuta kiasi lita 6, caustic solution lita 2, kwa sababu caustic solution na mafuta vinatakiwa viende katika ratio ya 1 to 2 au 2 to 1. Kwamba caustic ikiwa lita 1 au mililita 1000, basi mafuta huko yanatakiwa yawe lita 2 au mililita 2000. Kwa hiyo hapo utakoroga hapo, na baada ya hapo utachukua kitu kingine kinachoitwa CDE, nayo utakoroga. Utakoroga sasa, Baada ya kukoroga vyote utakuja kumalizia na caustic solution utaweka. Baada ya kuweka caustic solution ndio mchanganyiko utakuwa kama hali unaiona, utakuwa utaanza kuganda, kwamba utatumia nguvu sasa kukoroga. Hapa sabuni yako sasa itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo utakoroga, utakoroga mpaka mwisho wa siku utakuja kuichukua hii sabuni yako uenda kuimwaga katika kifaa ambacho utatumia kuhifadhia hii sabuni yako. Asante sana. Mohamed Gawaza naongea kupitia channel hii Gawaza Online Television. Ikiwa hujaelewa unaweza kulipata.